Hapa Tanzania tuna watoto wengi sana wa masupastar ambao wanaonekana kupendwa sana na mashabiki zao, na jinsi ambavyo mtoto mmoja anaonekana kuzungumziwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii kuliko mtoto mwingine, ndivyo hivyo hivyo jina lake linazidi kukua kubwa zaidi kuliko mtoto ambaye hazungumziwi, au sio? Sasa ili mtoto aweze kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, lazima wazazi wamwandalie mazingira ya mtoto huyo kuweza kuzungumziwa. Na ili mtoto awe superstar, lazima wazazi wamtengenezee mazingira ya mtoto huyo kuwa superstar vile vile, au sio? Sasa kuna watoto wengi tu na wote wanapendwa. Kuna watoto wengi tu ama superstar na wote wanafuatiliwa. Lakini leo tutaenda kudeal na mtoto ambaye anaonekana kupendwa sana na Watanzania wengi. Yaani kitu chochote ambacho mtoto huyu akifanya, lazima Watanzania wastuke na kuweza kufuatilia kwamba ni nini ambacho kimejili kwa huyo mtoto. Ni mtoto ambaye alionekana ana nyota ya kupendwa toka alipozaliwa. Ni mtoto ambaye anaonekana kufuatiliwa na Watanzania wengi sana toka alipozaliwa. E bwana, si mwingine bali ni Latiffah, mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Zarina Hassan alimaarufu kama Princess Tiffah. Mtoto huyu mpaka sasa ana umri wa miaka 4 tu. Unaweza ukaimagine kwamba ni mtoto mdogo kiasi gani, lakini umaarufu wake mpaka sasa, ndugu yangu, kuna mastaa ambao wana majina kede wa kede, lakini hawajapata kufikia ustaa ambao anao huyu mtoto. Kwenye ukurasa wake wa Instagram watu waliomfollow ni zaidi ya milioni 2.3. Sasa unaweza ukaimagine kwamba hapo kuna watu ambao wana Instagram zaidi ya miaka 18, 20 huko, lakini wana followers 200,000. Lakini huyu ana umri wa miaka 4 tu, yeye ana followers milioni 2.3. Watu waliowafollow ni watu 6 tu. Yaani watu waliowafollow ni watu 6 tu, ambapo kwenye hawa watu 6 kuna wale watoto wa Zarina Hassan ambao ni kaka zake, sasa wale watatu, alafu na kaka yake Nilani, alafu na Zari mwenyewe, alafu na jamaa fulani anaitwa Ting. Hao ndo watu ambao amewafollow kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hakuna cha mama Diamond Platnumz, hakuna cha babake Diamond Platnumz. Zari bwana ni mtu ambaye unaweza ukaimagine kwamba Zari hivi anajifikiria nini, kwa sababu mtoto huyu unajua ni wake pamoja na Diamond, au sio? Na huu ukurasa wa Instagram mtu ambaye ana control ni Zarina Hassan. Kwa hiyo inaonekana kwamba hapa Zarina Hassan alimwani follow Diamond Platnumz kwenye ukurasa wa mtoto wake. Sasa sijajua kwamba ugomvi wa wazazi unaingiaje kwa mtoto. Lakini mtoto huyu vitu ambavyo anapenda, anapenda sana mapishi. Zarina Hassan alishawahi kututhibitishia hilo kwamba mtoto huyu ana umri wa miaka 4, ni mdogo sana, lakini jikoni mambo yake si kitoto. Kwa hiyo unaweza ukaimagine kwamba jinsi gani ambavyo mtoto huyo anapikwa, anaandaliwa. Nikisema kupikwa maana yake anaandaliwa ili aje kuwa mama bora wa nyumba hapo baadaye. Ni mtoto ambaye anapenda sana mapishi, na Zarina Hassan anathibitisha kwamba mtoto huyu akisha kupikia chakula chake si kitoto, au sio? Lakini pia ni mtoto ambaye ni smart, yani nikiongelea smart maana yake kuanzia kichwani mpaka muonekano wake. Ni mtoto ambaye design kama ukiangalia clip mbalimbali za video ambazo anakuwa anaziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, anakuwa na kabisa anaonekana kwamba ni mtoto smart, ni mtoto ambaye anapenda shule, si wale ambao sitaki shule, au sio? Huyu mtoto anaonekana yeye ni smart sana, anaweza darasani, au sio? Lakini pia kimuonekano yuko vizuri. Lakini ni mtoto ambaye pia anapenda sana masuala ya shopping, shopping. So unajua masuala ya kutoka kwenda kununua viwalo, anapenda sana vile vitu na uwaga ana enjoy sana. Lakini kitu kingine ni kwamba mtoto huyu anapenda sana dancing, kucheza. Na kama una kumbukumbu vizuri, hapa juzi juzi alitoka kutuma clip ambayo alikuwa anacheza wimbo wa babake, au sio? Design kama ile wimbo wa kwamba Inama, au sio? Ni wimbo fulani hivi amazing sana ambao mtoto huyu alikuwa anaucheza, wimbo wa babake kabisa. Sasa mtoto huyu bwana anaonekana anapenda sana dancing. Unajua mtoto wa star, mtoto wa nyoka ni nyoka, au sio? Kwa hiyo babake ni msanii, mamake alikuwa ni msanii, kwa hiyo mtoto hatushangai kuwa msanii vile vile. Lakini pia anapenda sana kuogelea. Unajua masuala ya swimming pool. Unajua tena ni vigumu sana kuelewa wale ambao design kama wako hapa Dar es Salaam lakini kwao hamna swimming pool.
Lakini kwa wale wa vijijini kule kuna malambo. Nazama mle lamboni, unacheza unacheza mle, basi unakuwa umeogelea. Ile ndo swimming pool ya huko kijijini, au sio? Lakini huyu mtoto anaonekana anapenda sana kuogelea, haijalishi ni wapi, lakini anapenda kuogelea. Sasa mtoto huyu ana nyota ya kupendwa kama nilivyokuambia, yaani toka alipozaliwa alionekana ni mtoto ambaye anafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza alipoanza kufuatiliwa zaidi ni pale ambapo watu walitaka kuthibitisha kwamba je, mtoto huyu ni wa Diamond Platnumz au la hasha. Unajua Watanzania tuna kale ka imani ka kutoamini kwamba moja kwa moja kwamba huyu ni superstar, huyu mtoto kweli atakuwa ni wake. Unaona eh? At the same time Zarina Hassan alikuwa ni star, hadi sasa hivi ni star. Kwa hiyo kipindi wanazaa na Diamond Platnumz wote walikuwa ni mastar. Kwa hiyo kuamini moja kwa moja kwamba hawa mastar wanaweza kuwa kweli mtoto wamempata kwa pamoja inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo Watanzania wakataka kujua kwamba je, ni kweli kabisa Diamond Platnumz yule mtoto ni wake au la hasha. That's why kama na kumbukumbu vizuri, masuala ya DNA na nini vilitumika ili kujihakikishia, lakini mwisho wa siku mtoto huyu ndo anaonekana yes, ni yeye kabisa. Ni yeye. Aka katoto ni katundu sana. Unajua bwana, nikwambie moja kati ya sifa ambazo aka katoto bwana waga kananichekesha sana ni kuonekana ni kakorofi, yani unajua zile, yani mpaka yule kakake Nillan design kama kanakuwa kana mtawala fulani hivi, unajua yani kana kwida cheza cheza katundu kana sukuma yani watu ovyo ovyo. Kwa hiyo ni katoto ambako ni kakorofi, yani ni kama pepe mapepe, unajua ni katoto ambako si kapole, yani si kanyonge, yani ni katoto ambako kama pepe mapepe sana, au sio? Kwa hiyo tunasema ni katundu. Lakini pia katoto haka kanaonekana kupendwa sana na bibi yake. Namwongelea Mama D, Mama Diamond Platnumz, mama mzazi wa Diamond, au sio? Manake hapa sasa tunasema kwamba mtoto anaonekana kupendwa na bibi yake. Yaani ukitaka ujue hasira za Bi Sandra ziko wapi, yaani ukitaka kujua hasira za Mama Diamond ziko wapi, basi mchokonoe Tiffah. Yaani Tiffah achana naye kabisa. Yaani ni bora sijui ufanye nini, lakini Tiffah muache. Lakini pia anaonekana kupendwa sana na mama yake. Unajua ni moja kati ya watoto ambao wanaonekana kuenjoy na kula good time sana. Ni mtoto ambaye anaonekana kula bata sana. Sehemu yoyote ambapo mama yake yupo, basi na yeye huwezi kumkosa. Mtoto huyu anaonekana kupendwa. Ndugu yangu nikwambie, mtoto huyu anapendwa, anapendwa sana. Ni mtoto ambaye yeye bwana anapenda sana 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 kula bata. Yaani ni mtoto ambaye anapenda kula bata hatari. Na nikuoneshe tu kuna video hapo kama unavyoiona, design kama kako kwa sehemu fulani hivi amazing, kana kula bata za hapa na pale, unajua zile ya ni katoto ambako kanapenda kuenjoy, yaani ni katoto ambako hakapendi shida. Manake sasa wewe kama unapenda shida, Tiffah yeye hapendi kabisa shida. Yaani mtoto ambaye kalelewa hivyo. Ni mtoto ambaye design kama anaonekana maisha yake atakuja awe ya hivyo hivyo, kwa sababu anaonekana kupendwa sana, au sio? Kwa hiyo ustaa wake anazidi kukua nao. Kama tu sasa hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram ana zaidi ya followers milioni 2.3. Je, imagine kama atakapofikisha umri wa miaka 10 tu, tuseme 10, yani sasa hivi ana umri wa miaka 4, tuseme tu 10, unafikiria ukurasa wake wa Instagram utakuwaje? Ni mtoto ambaye anaonekana kufuatiliwa mno, ni mtoto ambaye anaonekana kupendwa sana hasa na Watanzania. Sasa sijajua kwamba nyota ya huyu mtoto inang'ara kiasi gani, au sio? Mimi ni hayo tu ambayo leo nimeweza kukuletea kuhusiana na mtoto wa Diamond Platnumz ambaye wanamuita Princess Tiffah, au sio eh? Alimaarufu kama Tiffah bwana, Tiffah, Latifa, Princess Tiffah, yote ni majina yake. Ni mtoto fulani hivi amazing sana, anafanana na babake. Wanasema katika watoto ambao wametoka copyright na babake, basi hata huyo mtoto kachukua kidogo sana kwa mama, ila zaidi amechukua kwa baba. Ijapokuwa kuna tu maneno maneno, lakini achana nato, tuwe tu maneno ni twa uongo. Huyu mtoto anafanana na Diamond Platnumz, au sio?
Shusha komenti yako hapo chini uweze kuongea nini ambacho unakionelea, unahisi ni nani ambaye mtoto anafuata kwa superstar kuliko huyu mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Zarina Hassan. Hebu shusha komenti.